Wa West TV.
Na dakika 90 za mchezo wa NBC Premier League, Simba Sports Club wakiwa katika dimba la Azam Complex akitumia kama dimba lake la nyumbani, amefanikiwa kupata ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Geita Gold ambao wako dhaifu ilhali katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiendelea kujipapatua papatua ili wasishuke daraja. Lakini Simba yeye ambaye anataka kuangukia katika nafasi ya pili kama maneno ya msemaji wa Simba Ahmed Ali, ameweza kupata ushindi wa goli 4 hizo katika uwanja wa Azam Complex, huku magoli yote ya klabu ya Simba yakifungwa na Saido Ntibazonkiza aliyefunga magoli mawili, moja kwa mkwaju wa penalti, lakini moja akifunga kwa mpira wa adhabu, yani ilikuwa ni foul. Saido Ntibazonkiza akapiga moja kwa moja na kuingia katika kamba za Geita Gold. Lakini magoli mengine mawili ya klabu ya Simba yakifungwa na Ladack Chasambi ambaye alisajiliwa dirisha dogo akitokea katika klabu ya Mtibwa Sugar ambao wao hali yao sio hali kwa sababu wapo katika janga la kushuka daraja. Na dakika 90 zilivyokamilika, Simba na kuondoka na alama hizo tatu. Makocha ya timu zote mbili waliuzungumzia mchezo wakisifu kwamba ulikuwa ni mchezo mzuri, lakini kocha wa Geita Gold Dennis Kitambi akiweza kukubali kwamba mbinu za Juma Ramadhani Mgunda zimeweza kumzidi na ndio maana amepoteza mchezo. Na kwa kile ambacho kimetokea katika uwanja wa Azam Complex na Simba kupata ushindi wa goli 4-1, unakizungumziaje? Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment.